Vitendo vya ukatili wa kijinsia ni kifungo kwa mwanamke. Ubakaji, ulawiti, udhalilishaji wa wanawake na mauaji, yote ni minyororo inayochochea kifungo kwa mwanamke. Pengo kubwa zaidi ni ile ya wanawake kukosa fursa za kujiwezesha kimaisha na kuweza kujipatia kipato kutokana na mila kandamizi. Kunyimwa haki ya kurithi mali, haki ya mirathi kama mke, hata haki ya kufanya kazi. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Waziri wa Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mwaka 2024, mkoa wa Arusha na Manyara unaongoza kwa vitendo vya ukatili kwa asilimia 43, ukifuatia na mkoa wa Mara kwa asilimia 28. Tusimame kama jamii yenye kuhitaji kuleta mabadiliko chanya kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Cleopatra Ngesi, TAMWA TV.